Moja kati ya sababu kubwa sana ya kwa nini watu wengi wanafeli katika biashara walizozianzisha na wanapoteza mtaji wao ni kwa sababu ya ushindani kuwa mkubwa. Yaani unaingia katika biashara ambayo unawakuta watu wana mtaji mkubwa kuliko wewe, wana budget kubwa ya matangazo kuliko wewe, unawakuta watu wana royal customer kuliko wewe, wana customer base kubwa kuliko wewe, yani wana wateja wengi kuliko wewe. Kwa namna nyingine ni kwamba inakuwa ngumu sana kuweza kupata wateja katika aina hiyo ya biashara uliyoingia. Vipi nikikwambia kwamba kuna mbinu unaweza ukazitumia ukaiba wateja wa washindani wako? Kuna mbinu unaweza ukazitumia ukashinda ushindani katika biashara na kusimama kidedea. Sasa katika siku ya leo bwana, katika YouTube channel yangu ninaenda kukufundisha mbinu kubwa tano za kushinda ushindani katika biashara. Ni kwa namna gani unaweza ukasimama na ukawa market leader katika bidhaa au huduma unayoiuza sokoni. Hili ni somo la muhimu sana na ninaamini limekuja katika wakati sahihi. Kwa hiyo whether unafanya biashara, unahitaji kujua mbinu hizi zitakazo kutofautisha wewe na wauzaji wengine. Lakini kama unataka kuanzisha biashara, basi utapaswa kuzijua mbinu hizi ili uweze kuzitumia, uweze kushinda soko na kufanikiwa katika biashara. Kama nilivyokuambia, watu wanafeli kwenye biashara wakati mwingine kwa sababu ya ushindani. Umeamua kufanya biashara ya kuuza dawa, kuna maduka ya dawa makubwa yako pale. Umeamua kufanya biashara ya chakula, kuna migahawa mikubwa imekutangulia. Sasa unatumia mbinu gani au njia gani kuhakikisha unafanikiwa katika biashara hiyo pamoja na kwamba kuna washindani wengi? Leo ndo somo la leo liko hapo. Karibu sana bwana katika channel yangu. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara na ni mwandishi wa vitabu pia. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika channel hii, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Kama nilivyokuambia, katika siku ya leo ninaenda kukufundisha mbinu kubwa tano za kushinda ushindani katika biashara ili usifeli, usipoteze wateja wako kwa washindani wako. Kwa sababu kuna washindani wako wana mtaji mkubwa kuliko wewe, kuna washindani wako wana huduma nzuri kuliko wewe, wana bei ndogo kuliko wewe. Unawezeje ukawashinda washindani wako? So leo nitakupa mbinu kama tano. Angalia unaweza ukatumia mbinu ipi kati ya hizi tano. Sio lazima utumie zote tano. Si tumeelewana? Chagua mbinu mbili au tatu au nne ambazo utasimama nazo ili uweze kuibuka kidedea katika soko na katika ushindani wowote uweze kufanikiwa. Mbinu ya kwanza ya kushinda ushindani katika biashara ni kupitia kuwauza kwa bei ndogo kuliko washindani wako au kuingia sokoni kwa bei ndogo. Kama unaingia sokoni kwa mara ya kwanza, tumia mbinu inaitwa penetration pricing. Unaingia sokoni kwa bei ndogo kabisa. Ukiingia sokoni kwa bei ndogo ni kwamba lengo lako linakuwa sio kupata faida kubwa, lengo lako linakuwa ni kufahamika. Kwa faida unaipata pale kwa kufahamika na sio kwa faida kubwa. Faida unaweza kupata kidogo sana au usipate faida. Yaani ukawa umetengeneza bidhaa kwa 5,000 unauza kwa 5,000 au kwa 7,000 tu. Lengo ni kwamba unahakikisha unafahamika, kwa sababu unapouza bidhaa kwa bei ndogo wateja wanapenda zaidi bei ndogo. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, wateja wengi wanadondokea kwenye aina ya wateja wanaitwa cheap au discount customer. Hawa ni wateja ambao wanafanya maamuzi ya kununua kwa kuangalia bei ndogo. Kwa hiyo wateja wakigundua kwamba wewe unauza kwa bei ndogo kuliko washindani wako, wanapata sababu ya kuja kununua kwako. Na kitu kikubwa kinachoongoza maamuzi ya wateja kununua kwenye maisha ni siku zote ni bei. Yaani wote mnaweza mkawa mnauza TV aina moja, lakini mwenzio akauza zaidi kwa sababu anauza kwa bei ndogo. Yaani wateja wanaangalia sana price. Wateja wengi wa Afrika hawajali sana ubora. Yaani kitu hawa hawajali kwamba ni bora sana au ni wanachoangalia ni shilingi ngapi. Na ndio maana wateja wengi wakifika dukani wanaanza kuuliza bei kabla ya kuanza kuuliza ubora. Tumeelewana mpaka hapo? So make sure kama unaamua kuuza kitu, kama unataka ushinde ushindani, unaweza kuamua kujitofautisha kwa kuuza kwa bei ndogo kuliko washindani wako. Sio tumeelewana? Na ili uweze kuuza kitu kwa bei ndogo unatakiwa uende utafute chimbo ambalo utajumua zile bidhaa kwa bei ndogo. Kama unataka kufanya biashara ya kuuza na kununua kompyuta, tafuta chimbo ambalo utakuuzia kompyuta kwa bei ya jumla ambayo ni ndogo kuliko watu wengine, ili utakapouza na wewe ukauza kwa bei ndogo upate faida. Kama unataka kufanya biashara maybe ya kuuza kamera, au unataka kufanya biashara ya kuuza simu, unataka kufanya biashara ya kuuza nguo, tafuta sehemu ambayo utadumua zile zile nguo ambazo ungeweza kujumua kwa bei kubwa, wewe ukajumua kwa bei ndogo ili uweze kupata nafasi ya kuweza kuuza kwa bei ndogo, uweze kuuza kwa bei ndogo. Lakini namna nyingine, uwe una uwezo, tafuta nafasi ambayo utakuwa unajumua mzigo mkubwa ili uuzie kwa bei ndogo, ukauze na wewe kwa bei ndogo. So mbinu ya kwanza ya kushinda ushindani katika biashara ni kuuza bidhaa kwa bei ndogo. Na kama ndo unaingia sokoni kwa mara ya kwanza, tumia penetration pricing au tumia mbinu ya kupanga bei kuuza kwa bei ndogo kuliko washindani wako. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hapa itatakiwa ufanye utafiti, ujue wauzaji wanaouza bidhaa kama ya kwako. Kwa mfano unauza iPhone Tuchukulie mfano unauza iPhone 15 Pro Max ya iPhone 15 Pro Max ya GB 256. Jiulize, hivi wauzaji wengine wa iPhone wanauza kwa shilingi ngapi? Na wewe amua kuuza kwa bei ndogo kuliko wao. Hapo utashinda soko. Lakini kama hauwezi kuuza kwa bei ndogo, basi tumia mbinu nyingine za kushinda ushindani. Sio lazima uuze kitu kwa bei ndogo. Unaweza ukafanya biashara kwa kuuza kitu kwa bei kubwa kuliko watu wote sokoni na still bado ukafanikiwa sokoni kama utatumia hizi njia zingine za kushinda ushindani au za kujitofautisha katika biashara. Njia ya pili ya kushinda ushindani, elewa ubora wa washindani wako. Elewa strengths za washindani wako. Kwenye biashara, kabla hujaanzisha biashara, fanya kitu tunakiita SWOT analysis. SWOT analysis ni ile strengths, weakness, threats pamoja na opportunities zilizopo katika hiyo biashara. Kwa lazima ufanye hiki kitu. So lazima ujue ubora wa washindani wako na udhaifu wa washindani wako. Strengths za washindani wako na weakness. Tunapozungumzia strengths za washindani wako au ubora wa washindani wako, ubora wa washindani wako ni vile vitu ambavyo vinawapa wateja sababu ya kuendelea kununua kwa mshindani wako. Ubora wa washindani wako ni vile vitu ambavyo vinawafanya wateja wawapende washindani wako na sio wewe. Ule ndio ubora wao. Ni vitu vizuri wanavyofanya washindani wako. Strengths za washindani wako zinaweza kuwa na good customer service. Strengths za washindani wako zinaweza kuwa ni wanauza kwa bei ndogo kuliko wewe. Strengths za washindani wako au ubora wa washindani wako unaweza ukawa ni kwamba wao wanafanya delivery, wewe ufanye, wanafanya free delivery, wewe ufanye free delivery, unacharge watu. Hizo zinaweza ni strengths. Kwa lazima ufanye analysis kujua ni vitu gani vinavyowapa wateja sababu ya kuendelea kununua kwa wapinzani wako na sio kwako au sio sehemu zingine. Sisi tumeona, mtafute muuzaji mpinzani wako anayeuza anayepata matokeo zaidi, alafu fanya uchunguzi ujue yeye kwa nini anapata matokeo makubwa kuliko wewe, ili uweze kujua unatofautianaje na yeye, na uige zile strengths zake, uige vile vitu ambavyo vinampa ubora, vinampa tunaziita competitive advantage au selling point zake ni zipi. Lakini pia lazima ujue udhaifu wa mshindani wako. Udhaifu wa mshindani wako unaweza kuwa wana poor customer service au poor customer care, hawajui kuwahudumia wateja, wanawapuuza wateja, hawa wako vizuri kwenye customer relationship. Udhaifu wa washindani wako unaweza kuwa wanauza kitu kwa bei kubwa zaidi. Udhaifu wa washindani wako unaweza kuwa ni watu ambao hawauzi vitu vilivyo bora. Kwa lazima ufanye hii analysis ujue wao wana udhaifu gani, uepuke udhaifu wao, wana ubora gani, uige ubora wao. So hiyo ni mbinu ya pili ya kushinda ushindani katika biashara au kuibuka kidedea sokoni. Mbinu ya tatu ya kushinda ushindani katika biashara, tengeneza upekee wako, au tunaita unique selling proposition, USP. Au kwa lugha nyingine tengeneza competitive advantage yako. Tengeneza upekee wako. Sasa ili utengeneze upekee wako lazima uelewe wauzaji wengine wa simu sokoni wanauzaje simu, wana strengths zipi, wana weakness zipi, ili uelewe. Lazima uelewe kwanza washindani wako ili utengeneze upekee wako. Tunapozungumzia kutengeneza upekee wako, tengeneza utofauti wako wewe na wauzaji wengine. Usipokuwa watofauti, wateja hawatakuwa na sababu ya kuja kununua kwako. Kama unauza chakula, amua kuwa muuzaji wa chakula wa tofauti kuliko wauzaji wengine. Kama unaamua kuuza simu, amua kuwa muuzaji simu wa tofauti. Kwa mfano, unaweza kusema kwamba ukinunua simu kwetu ikiharibika tunakutengenezea bure. Hiyo ni njia mojawapo ya kuwa tofauti. Au unaweza kuwa tofauti kwenye bei, ukauza kwa bei ya ndogo kuliko wengine. Au unaweza kuwa tofauti kupitia kufanya branding na advertisement na promotion, ukawa unafanya zaidi kupitia kuliko watu wengine. So tengeneza competitive advantage yako. Tengeneza vitu ambavyo vinakutofautisha wewe na wauzaji wengine sokoni. Tengeneza vitu ambavyo vitawapa wateja sababu ya kuja kununua kwako na sio sehemu ambako wamezoea. Unapoanzia biashara lazima uelewe kwamba wewe sio wa kwanza na wala hautakuwa wa mwisho. So ni vitu gani vitakavyowapa wateja sababu ya kuja kununua kwako? Sisi tumeelewana, unaweza kuwa unatoa offer pia. Na unapotoa offer, tengeneza offer ambazo ni irresistible offer. Na hiyo ndio ilikuwa mbinu yetu ya tatu ya kuibuka kidedea sokoni, mbinu ya tatu ya kushinda ushindani katika biashara, tengeneza utofauti wako. Na kuna njia nyingi unazoweza kuzitumia kutengeneza upekee wako sokoni, ukawapa wateja ya sababu ya kuja kununua kwako. Hizi njia nimezieleza humu kwenye hiki kitabu changu hapa. Njia nne ya kushinda ushindani katika biashara ni kupitia kutoa ofa mbalimbali. Ofa kwenye biashara ina faida mbili au inafanya kazi kubwa mbili. Faida ya kwanza, kutumia ofa kwenye biashara inatofautisha biashara yako na biashara zingine. Inatofautisha tangazo lako na matangazo mengine. Wateja kwenye mitandao ya kijamii wanasikia na kuyaona matangazo mengi sana. Sasa kwa nini waje wanunue kwako? Ndio unawapa ofa. Ofa inawapa wateja sababu ya kuja kununua kwako na sio sehemu nyingine. Hiyo ni faida ya kwanza kutumia ofa kwenye biashara. Kama hutumii ofa, unakosa kitu cha msingi sana kwenye biashara. Faida ya pili ya kutumia ofa au sababu ya pili ya kwa nini unapaswa kutumia ofa kwenye biashara yako, ofa inampa mteja sababu ya kuja kununua haraka. Kwa sababu siku zote wateja wanajua ofa haiwezi kuwepo siku zote. Na ndio maana unapotengeneza ofa, ofa inatakiwa iwe na muda wa kuanza na muda wa kuisha. Sisi tumeelewana hapo? Unaweza kumwambia mtu kwamba suti hii huwa tunaiuza 200,000.
lakini watu 10 wa mwanzo wataipata suti kwa 150,000. Kwa hapo umewaharakisha wateja kuja kununua. Au kompyuta hii tunauza milioni 1, lakini watu watakao kuja kununua kabla ya tarehe 10 ya mwezi huu, badala ya milioni 1 wataipata kwa 800,000 au 700,000. Kwa hiyo huyu mtu amewapa wateja sababu ya kuja kununua mapema. So ndio maana unapotengeneza ofa lazima uweke muda wa kwanza na muda wa kuisha. Sisi tumeelewana hapo eh? Kwenye hii YouTube channel yangu kuna video nimeielekeza kuhusiana na ofa, jinsi ambavyo unaweza kutumia ofa kwa faida yako. Lakini ni muhimu sana unapotengeneza ofa, ofa yako iwe na sababu. Usitengeneze ofa ambayo haina sababu. Kwa mfano unapoweka ofa ya punguzo la bei useme kabisa kwa nini unapunguza bei. Kwa mfano katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani tunatoa ofa ya punguzo la bei ya bidhaa zetu kwa asilimia 30. Tunapunguza kwa asilimia 30, tunapunguza kwa asilimia 20. Kwa mtu anaona kabisa, kumbe hii ni ofa ya siku ya wanawake duniani. Kumbe hii ni ofa kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa. Unaweza kutoa ofa siku yako ya kuzaliwa, siku ya wanawake duniani, siku ya Christmas, siku ya Idi. Unaweza kutoa ofa siku yako ya siku ya Muungano, au siku ya kuzaliwa ya mtu wako karibu au ya wafanyakazi wako, siku ya maadhimisho ya kampuni yako au biashara yako. Sisi tumeelewana hapo eh? So toa ofa. Ofa zitakusaidia sana kushinda soko kwa sababu ofa zitakutengenezea wateja, zitakuibia wateja kutoka kwa washindani wako. Sisi tumeelewana eh? Kuna video hapa iangalie ambayo inaeleza kuhusu ofa. Ofa ni muhimu sana kwenye biashara. Lakini ni muhimu ukatengeneza irresistible offer. Tengeneza ofa ambazo mteja hawezi kuchomoa. Tengeneza ofa ambazo mteja ajione kwamba ni mjinga asipozichukua. Usitengeneze ka ofa kadogo tunaambia mtu hii suti 150,000, ukinunua leo nitakupa kwa 145,000 badala ya 150,000. Ka 5,000 sio kaela ka kumfanya mtu anunue haraka au anunue kwako. Tengeneza irresistible offer. Tengeneza ofa ambayo mteja hawezi kuikataa. Sisi tumeelewana hapo? Ofa inaweza ikawa naambia bwana, ukinunua TV leo, sio tu nitakupa TV. Au ukinunua simu leo sio nitakupa tu smartphone ulionunua, nitakupa na simu ya button bure. Ukinunua suti nitakupa na kiatu bure, nitakupa pair tatu za socks bure. Tengeneza ofa ambayo mtu anajua hawezi kuchomoa. Sisi tumeelewana hapo eh? Na mwisho kabisa sasa, mbinu ya tano ya kushinda ushindani katika biashara na kuibuka kidedea sokoni au kuwa market leader ni kupitia kujitangaza kuliko washindani wako. Nimekwambia ukiona mtu yoyote hapati wateja au ana mauzo madogo ni kwa sababu huyu mtu hatangazi biashara yake au hajui namna sahihi ya kutangaza biashara yake. So lazima ujifunze marketing, ujifunze mambo ya kutangaza, na muhimu zaidi jifunze kutangaza kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu siku hizi wateja wengi wako kwenye mitandao ya kijamii. Na tenga sehemu ya mapato yako kila mwezi kwa ajili ya kutangaza. Sponsor posti zako, sponsor matangazo yako, lakini pia unaweza kutangaza kupitia makongamano, semina na makongamano. Unaweza kwa sponsor ukapata meza, au unaweza kutangaza kwenye radio na TV kama una bidhaa ambayo unaweza kuiuza kwa nchi nzima na una kipato ambacho kinaeleweka. Unaweza kutangaza kwenye billboards, mabango ya mabarabarani. Unaweza kutangaza kupitia royal customer, referral marketing, wale wale wateja wako wakukuletea wateja wapya. Unaweza kutangaza kupitia celebrity, mabalozi, watu wenye ushawishi kwenye jamii. Sisi tumeelewana. Kwa kuna njia nyingi za kutangaza. Kwenye YouTube channel yangu hapa nimeeleza somo la kutangaza biashara yako. So nimekupa leo njia kubwa tano za kushinda ushindani katika biashara, kwa sababu kuna watu wanafeli kwenye biashara sio kwa sababu nyingine yoyote. Wana bidhaa nzuri, wana huduma nzuri, lakini wanafeli kwa sababu ya ushindani ni mkubwa. Unaingia kwenye biashara ambayo unakuta watu wana wateja kuliko wewe, wana customer base kuliko wewe, wana royal customer kuliko wewe, wana mtaji mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo lazima utumie hizi mbinu tano nilizokuelekeza katika siku ya leo. Na katika mbinu zote hizi nilizokuelekeza, mbinu kubwa na muhimu kuliko zote hapa ni mbinu ya kutengeneza competitive advantage yako, selling point yako. Yani tengeneza upekee ambao utawalazimisha wateja waone kwamba tuna sababu ya kula chakula kwa mama Frank, tuna sababu ya kula chakula kwa mama Amina, tuna sababu ya kununua kompyuta labda kwa Mr. Victor na vitu kama hivyo. So make sure kabla hujaanzisha biashara yote unajua unawaelewa washindani wako na unaelewa customer psychology, unaelewa saikolojia ya wateja, na muhimu zaidi elewa wewe unakuja na upekee gani utakaowapa wateja sababu ya kuja kununua. Mwisho kabisa, ukitaka kushinda ushindani na kuibuka kidedea sokoni, ukitaka kujua jinsi gani unaweza kukuza biashara yako, soma kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara yako. Humu utajifunza mbinu nyingi sana. Kitabu hiki ni 20,000 na unaweza kukipata popote ulipo nchini Tanzania. Na kitabu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kitabu pia ni 20,000. Lakini pia na kitabu kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Nacho ni shilingi 20,000. Popote ulipo nchini Tanzania unaweza kupata vitabu hivi, hata kama upo pia nje ya nchi. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 0744 12 66 40. Nipigie kwa namba hizo kupata vitabu, au kama unahitaji mafunzo kwenye biashara yako, training kwa wafanyakazi wako, nafanya training za masuala ya mauzo na masoko. Kama una changamoto kupata wateja, unaweza kuwasiliana nami kwa ushauri zaidi. Lakini pia unaweza ukanitafuta kwa ajili ya ushauri zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Usiache kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram kwa jina la Victor Mwambene, TikTok, Twitter na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, hadi wakati mwingine.